Ruaka rudi. Hapana.
Haya, vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hoye! Wamama hoye! Asanteni sana vijana na wamama, mwasio hamjambo, muna furaha. Tumekuja kama wanaazimio. Leo niliamua ya kwamba hata kama ni nini mpaka nifike hapa Mukuru kwa. Nilikuwa ng'ambo, nilirudi jana usiku, kama mvua ilikuwa inanyesha mingi zaidi, lakini tayari nilisema leo nitafika mimi tuone na nyinyi ana kwa kwanza, kutoa shukrani kwenu, shukrani ya dhati. Mwaka jana tuliposema wananchi wajitokeze, watu wa hapa Mukuru mlijitokeza, mlitoka na mkaonyesha ukakamavu, mkaonyesha ujasiri, mkaonyesha uzalendo, mkamwambia yule jamaa Zakayo ya kwamba siku yake imekaribia. Sasa hapa mnakumbuka tulipokuja hapa tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunawindwa kama swara na wale maaskari wa Zakayo pale chini, pale juu pale, watu wananchi wakatumwaga sisi maji. Tulipofika pale karibu na Outer Ring Road wakatuzuia kutoka, alafu wakaanza kunyunyiza risasi. Gari yangu ilipigwa risasi 10. Yule jamaa mshenzi yule alikuwa nafikiri anaweza kunitisha. Alipiga risasi, nikamwambia pumbavu wewe, hata ukipiga 1000 hakuna kitu kitafanyika. Si mimi nilitoka, si nilitoka. Sasa lakini walifanya maovu zaidi, waliua vijana wetu, wakaua kina mama. Yale yote tulilani vikali. Wale ambao walipiga watu wetu, waliua, tuko nao mpaka wakati huu, tuko nao mahakamani hapo Nairobi na kule The Hague, kule The Hague. Sasa wakati hiyo walikuwa wanapiga porojo kila mahali ati Azimio inataka kuharibu uchumi wetu. Azimio ndio imekalia sisi, hatuwezi kuendelesha mambo. Tukasema basi tusimame, tukae kando. Sasa ni mwaka moja tangu wakati ile, hali imekuwa mzuri, hali imebadilika, imebadilika. Si wameshindwa, si wameshindwa, walishindwa, na hata wakikaa miaka 10 hawameshindwa. Zakayo hajui njia, hajui njia, hajui njia. Wale jeshi yake ambayo alichagua wale wote ni wezi. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Kila mahali wakifungua wizi, wakifungua wizi. Juzi walisema wanaleta mbolea, si walisema mbolea, mbolea imekuja, mbolea au mawe, mbolea au mawe. Wanakuja kuuzia wananchi mawe, ati mbolea bwana. Pumbavu sana, si takataka hiyo. Sasa hao watu wanaona mvua inanyesha, Wanasema shule ifunguliwe, ati shule itafunguliwa. Wanangoja mpaka dakika ya mwisho, watoto wameshafika kwa shule, wanasema hapana, shule haifunguliwi. Je, wewe ulikuwa unalala wapi? Ulikuwa unalala wapi na mama yako? Hao watu hawajui namna ya kuendesha uchumi. Sasa wakati huu hii mvua inaendelea. Hata jana nilitoka kule Dubai, kule Arabuni ambayo ni jangwa, mvua inanyesha kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya anga ulimwengu mzima. Lakini hawa watu walikuwa hawajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambayo walichukua ya kidharura. Sasa mnaambiwa kwamba mpandeni mahali ambayo iko juu, pandeni mlimani. Mlima iko wapi? Mlima iko wapi? Kuna yale mabwawa, ukichukua kule inaitwa Seven Forks, kuna pale Masinga Dam, kuna Kamburu Dam, kuna Gitaru Dam, kuna Kindaruma Dam, kuna Kiambere Dam. Ni tano zote na zote zimejaa. Na hizo damu inatakana zitengeneze stima. Wakajua mapema ya kwamba maji inakuja, funguliweni madamu, maji yaendelee yaingie baharini. Lakini haya Zakayo hawajui haya maneno, wanalala tu, wanalala tu mpaka maji inajaa. Hapa Nairobi iko Nairobi Dam. Waliwacha hiyo Nairobi Dam imejaa na takataka ndani yake. Sasa kuna maji ambayo inaingia ndani ya damu. Hiyo ndio sababu hii mto hii inafura kila mara kwa mara, kwa sababu Nairobi Dam imekuwa clogged. Hawajafanya kitu inaitwa dredging ya Nairobi Dam. Kama ingekuwa serikali ya Azimio, tungedredge Nairobi Dam. Sasa dam imejaa takataka. Kama zimejaa takataka, sasa maji inakuja yote kwa fujo, ndio unaona hii inachukua manyumba yenu yote inaendelea na pande huko chini. Hata ile ingine Nairobi River pande ile ingine ni kama hayo hayo hayo. Hii maneno tumeshaangalia sisi na wataalamu, tunajua suluhisho, lakini jamaa hawajui suluhisho. Kazi yao ni kupiga kifua tu, kupiga kifua tu, hawajui suluhisho ya hii Nairobi. Kuchukua taka, mnakuta kama hii express highway inajaa na maji. Haya yote jamaa hawajaangalia mambo ya drainage. Drainage hawajaangalia. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hao ya kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni ya kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Declare the flooding.